Umekuwa mwanaume.
Nimekuwa mwanaume kabisa, mwanaume. Sasa mimi
Shababa kabisa, shababa. Ehe, alafu
nashtuka usingizi, nasema mbona mimi ni mwanamke? Yaani nani baba naamka najikagua kabisa, mbona mimi ni mwanamke sijabadilika?
Ehe.
Nikasema hapana, hii hali hapana, sio nzuri. Sasa baba nilipokuja Jumatano, ukawa anasema kukomboa mtu wako wa ndani.
Mtu wa ndani.
Unaweza kukataa mwilini, kumbe rohoni ukafanyaje? Unazini. Nikasema inawezekana ni kweli. Kwa sababu mimi nilikuwa nikilala najikuta ni mwanaume alafu nazini na wadada. Inakuwaje? Kumbe kweli.
Yaani ngoja subiri. Sio vitu vidogo hivi vya kwenda haraka haraka.
Amen.
Miujiza mkubwa sana.
Amen.
Na kuna vitu tunatakiwa tujifunze.
Amen.
Unapolala umeolewa? Kwa unalala na mume wako.
Kabisa.
Alafu unajikuta wewe ni mwanaume.
Mimi mwanaume kabisa.
Alafu unatoka unaenda kuzini na wadada.
Wengine. Na nikishtuka nasema mbona mimi ni mwanamke? Yaani baba najikagua kabisa, sasa mimi mwanamke. Nasema haiwezekani.
Mume wako anakuonaga?
Mume wangu, yaani kuna saa ingine kama siku mbili, yaani siku ngapi kwa anafundisha hilo somo. Yaani nikirudi alikuwa ananikasirikia. Yaani mpaka saa nyingine nikitoka kanisani, naomba Roho Mtakatifu atangulie tu nyumbani. Ananiacha shughulika na mume wangu. Maana nilikuwa sijui kabisa na nini na yeye mwenyewe. Maana nikifika sio kawaida yake bwana
Wakati nafundisha somo lile, mume wako akakasirika.
Akawa anakasirika, anakasirika, akasema umechelewa sijui nini.
Ili mradi akuzuie usije kuendelea na lile somo.
Kwa ile somo akasema ninakuja.
Hivi jamani, mnajifunza hizi shuhuda au tu tunapoteza muda hapa?
Amen.
Watu wana maisha magumu. Yaani analala anajikuta yeye kama mwanamke, mwanaume. Alafu anawaingilia mabinti. Sio nguvu ndogo hiyo.
Amen.
Na huyo sio mtu mdogo katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Inahitajika nguvu kubwa kumfungua kama hiyo mfungua.
Amen.
Ukileta akili zako za kitoto unaweza kusema no, you know, hamna vitu kama hivyo, you know, you know, you know. Sasa dada anakwambia ndio hivyo sasa. Kwa hiyo ukiwa unaenda unajiona mwili umelala pale mwanamke.
Nimelala, yaani nikiwa hivi nimelala mwanamke. Na nyinyi nikisema nilale tu usingizini. Yaani nikisema hata nichukue Biblia naweza kusoma neno hivi. Basi usingizi.
Unajiona una ndevu na
Nisema
jinsia inakuwa ya kike ama ya kiume.
ya kiume, yaani baba toka nimetoka nyumbani, yaani ni jinsia ya kiume. Mpaka nikasema, hii sio hali, ngoja hivi kutokea hata siku moja toka nimezaliwa. Lakini baba kupitia ile somo akatuambia, akamwambia amka saa 10 kabla ya kang'aa, anza kukomboa mtu wako wa ndani.
Ile somo kumkomboa mtu wa ndani. Omba.
Kweli baba niliamka, nilishtuka tu. Nikaamka nikaanza kukomboa mtu wangu wa ndani, nikakomboa na familia yangu na mtoto wangu na mume wangu.
Sasa unaanza kuona wewe ndugu mtazamaji wa tutazama kupitia platform zetu hizo. Huyu Mungu anatisha.
Amen.
Siku dada analala, kila akilala anajiona amekuwa mwanaume na jinsia ya kiume na anaingilia wanawake wengine. Huyu dada. Baada ya Mungu kuleta somo kumkomboa mtu wa ndani, leo hii hizo ndoto ajioni tena hivi.
Amen.
Tunajifunza nini? Kumbe kwa Mungu yote yanawezekana.
Amina.
Na hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Hata hapo ulipo Mungu atakugusa.
Amen.
Inawezekana leo unataka ndoto kama za huyu, Mungu atakugusa.
Amen.
Sasa hapo kuna wanaume wengine pia wakilala ni wanaume, lakini wakilala wanajikuta ni wanawake. Ndio hapo. Ni shida. Wachawi wa ajabu sana. Mungu akutetee binti yangu. Usirudie tena kwa jinsia hiyo. Wewe ni mwanamke tangu rohoni mpaka mwilini. Amen. Ushuhuda mwingine.
Na napenda kumshukuru Mungu, ilikuwa Jumatatu, semina ya Jumatatu ile.
Sawa.
Katika ile saa maombi, kuendelea kwenye maombi, ile saa 12 ile napigiwa simu
Makofi ya shangwe, piga makofi.
Maombi ya Jumatatu yamefanya mimi mume wangu at least leo mikoba.
Eh.
Ndio imefanya mume wangu leo awe huru, kwa sababu alikuwa anaumwa umwa ovyo, watoto wangu wanaumwa ovyo bila sababu.
Mm. Amen.
Baba alikuwa anasimama mimi mwenyewe, na saa nyingine mpaka natoka napigika mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini baba, ninashukuru Mungu kupitia madhabahu hii.
Amen.
Baba, ulikonitoa ni mbali, Mungu mwenyewe anajua, kwa sababu mimi nilikuwa ningelisi kiti cha uganga cha kwanza, cha pili, yani nilikuwa mwembamba, nimekonda, nimeisha kama mzee, lakini sasa hivi ninanawiri kupitia hapa
Ni kweli. Piga Yesu makofi ya shangwe wewe. Super!
Na ndio maana baba ulisema tusiishi kwa hisia.
Mm.
Unapokuja hapa mpendwa, yaani usije kimazoea. Eti kwa sababu nimemzoea baba, basi utakuja kimazoea. Yaani ukija umuone baba ni mpya. Yaani hata somo alifundisha hapa uone ni jipya. Usiishi kwa mazoea. Hata unamuona Pastor Juli, usiishi naye kwa mazoea. Tena baba mimi simzoei Pastor Juli, simzoei nani baba.
Mm.
Kwa sababu ninapofika hapa namuona ni mtu, ndio maana napokea kila siku. Baba, mimi nasimama leo.
Ndio.
Natoka kwenye maombi ya saa 2 hapa.
Ndio.
Nafikiri napita pale, mtoto anapigwa na bodaboda, anarushwa chini, anarushwa juu mpaka kwenye nguzo, mtoto anaanguka chini hivi.
Mm. Mm.
Mtoto ametoa macho. Baba, nilifika pale, nikaweka mkono, nikamwombea yule mtoto.
Aha. Aha.
Nilimwombea, nikang'oa roho ya mauti, nikang'oa roho ya mauti. Yule mtoto baba aliinuka akafanya, akarudisha pumzi na macho yakakaa sawa.
Mhm.
Yaani namaliza pale akasema hivi, huyu mtoto mama yake kashakufa. Kwa hiyo alikuwa anaumwa, mama yake na alikuwa anafanyaje?
Mm.
Wa kuondoka. Nikasema Mungu, yaani nilikuja tu na lazima pale, natoka watu walikuwa wametinga hivi. Wanaambia hata kumwambia hivyo Roma, kutoka Roma sawa.
Eh, eh.
Hata kumwambia hivyo nikasema, yaani sikusikia kwa sababu hata simu yenyewe baba sikuja niona wala kwenye maji wala nini.
Mm.
Nilikimbilia yule mtoto nikaanza kumuombea, nikaanza kung'oa roho ya mauti na kandamiza, nataka kupanda juu na kandamiza nimkanyaga. Na roho ya mauti, na ng'oa roho ya mauti, na ng'oa roho ya mauti. Nikasema nagonganisha na madhabahu, Supernatural power. Kama kuna roho ya mauti aliyokamata, ninaing'oa nairudisha alikotoka. Baba, yule mtoto aliamka. Aliamka, ndugu yake anafika mle kwenye geti ndani.
Mm.
Anasema huyu mtoto ilikuwa si wa kufa, maana alirushwa kule kwenye nyaya akapandishwa akakufa chini. Baba, ninashukuru sana sana. Yaani najivunia kwa babangu wa kiroho kwa nilipofikia.
Mm.
Ninaweza kusimama kuiombea familia yangu. Ninaweza ninaposhindwa kweli nampigia simu baba, nimeshindwa hapa.
Mm.
Kweli baba nisaidie.
Mm.
Yaani namshukuru Mungu baba, sikuwa hivi.
Amen.
Leo nasimama katikati ya watu ninaomba na yaani mpaka mtu ananyamaza.
Mm.
Baba, nimeenda kijijini wananyamaza kwenye mkutano wananyamaza, waniangalia mimi.
Mm.
Huyu anaomba. Yaani nimefurika, nimeomba, namaliza, wanaambia mtumishi wa Bwana, hongera.
Mm. Mm.
Unasali katika shule nani kanisa gani? Kama ninasali Dar es Salaam katika nani kanisa la Supernatural Power.
Aha.
Babako nani? Anaambia babangu anaitwa lakini unajua Wasukuma sana wamejaa baba samahani lakini.
Yeah, sawa.
Nikamwambia nabii wangu ni Msukuma, ana nguvu za Mungu.
Mm.
Unajua ana nguvu za Mungu? Anaitwa Nabii Jeremia Joseph Ilunda.
Mm.
Mbona watu kama hivyo? Mbona Wasukuma naamini miungu? Akasema hakuna. Lakini baba yangu haamini vitu kama hivyo, amebomoa bomoa vyote.
Mm.
Ndio maana umeona leo hii mimi nimesimama hapa.
Ah. Na napiga.
Ninapiga. Baba ananiambia, wewe umekuja kivingine Mama Irene.
Yeah.
Ukuwa hivyo wewe. Na kweli mimi mpaka toka nimebatizwa baba, sikuwa hivi.
Wanasema ukuwa hivyo.
Sikuwa hivyo, mpaka nashangaa, wewe ukuwa hivi.
Umekuja kivingine.
Umekuja kivingine mpaka nimesimamia ndoa mdogo wangu na baba mwezi ya mimi imefungwa, ilikuwa si rahisi. Mpaka nimesimama mtoto wa nani hii, mke wa shemeji yangu kajifungua, ilikuwa si wa kujifungua kwa kupona. Lakini mimi naenda kwa mchungaji. Jamani, eti na neema hapo. Unakuja kwa mchungaji anakuombea ukiwa mjamzito.
Mm.
Mimi nakimbilia mchungaji wa kule ananiambia hivi, huu mziki siwezi, huu mziki ni wa kwako. Nenda wewe mwenyewe kashughulike.
Mchungaji anasema hivyo.
Ananiambia nenda mwenyewe kashughulike, mimi mziki siwezi. Nikasema, I see. Nikaenda nikaanza kuomba.
Kwa hiyo
Neema, yaani baba hapa tuko kwenye neema kwa sababu uko huru. Unapokuwa unapiga simu baba, baba niombee, baba anakuombea. Kuna wengine hata neema hiyo wanaikosa.
ni kweli.
Kijijini wanaikosa neema hii.
Hata mjini mwanangu
Raha. Mjini kuna raha baba. Kuna raha kwa sababu makanisa kibao. Alafu na kutufunza tujifunze kujisimamia wenyewe. Tuondoe roho ya mazoea, tuondoe hofu ndani yetu. Tukiwa hatuna hofu ndani yetu, basi Mungu atatusimamia. Na kwa kweli Mungu Baba, sijui Mungu amenipa nini.
umeongea vitu vikubwa.
Sijui. Yaani sijui.
Yesu akutunze binti yangu. Nafunga visasi na malipizi juu yako, naondoa kila ukungu na kuzingira kwa damu ya